Mpenzi mtazamaji wa TBC, karibu katika kipindi maalum kinachokujia kutoka makao makuu ya taifa. Hapa ni Dodoma. Mimi ni Shaban Kisu, na kama unavyofahamu kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan tarehe 22 ya mwezi Aprili mwaka huu 2021 amelihutubia Bunge katika makao makuu ya taifa pale Dodoma, bunge ambalo linaendelea na vikao vyake vya bajeti. Na hii ni mara ya kwanza Mheshimiwa Rais kulihutubia bunge hapa Dodoma tangu walipoapishwa kushika wadhifa huo. Mheshimiwa Rais Samia amechukua nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuatia kifo cha aliyekuwa rais hayati Dr. John Pombe Magufuli, na katiba imeelekeza hivyo, na sisi wa Tanzania bila ya kupindisha maneno, kupindisha demokrasia moja kwa moja tukafuata jinsi gani katiba inasema, na hatimaye makamu wa rais ameweza kuchukua jahazi hili na sasa anaongoza taifa hili. Watu ambao walishuhudia ama walihudhuria katika hotuba ya Mheshimiwa Rais bungeni ni pamoja na vyama vya siasa. Tunazungumza mawili matatu na baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa. Niko nao hapa studio, nipo na Mheshimiwa Abdul Mluya kutoka chama cha DP, yeye ni katibu mkuu wa chama hicho. Karibu katika kipindi chetu.
Asante sana, asante sana.
Lakini pia tunaye Bwana Hassan Almasi, yeye ni kutoka chama cha NRA. Karibu sana katibu mkuu wa chama cha NRA.
Asante, nashukuru sana.
Lakini pia tunaye Bwana Rashid Rai, yeye kutoka chama cha wakulima AAFP.
Asante sana.
Kubwa zaidi tunaangalia baadhi ya mambo yaliyojitokeza katika hotuba ya Mheshimiwa Rais wakati akilihutubia bunge na mapokeo yao ni yepi hasa kwa kiongozi huyu. Hawa ni wanasiasa na Mheshimiwa Rais pia ni mwanasiasa kupitia Chama cha Mapinduzi. Tukianza na Bwana Mluya, nini mapokeo yako juu ya hotuba ya kwanza kulihutubia bunge Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kwanza unaweza kusema rais amekata kiu za Watanzania. Nafikiri hotuba ya nne sasa. Lakini hotuba ya jana imeonyesha dira ya wapi anakusudia kulipeleka taifa, na amegusa katika maeneo yote ambayo Watanzania wale wakaleta walala hoi walikuwa wanampenda mtangulizi wake waliokuwa wanayataka.
Sawa sawa.
Kwa hivyo wanaona moja kwa moja kwamba bado Mheshimiwa Rais yuko kwenye mapito ya kuipeleka Tanzania Kanani.
Asante. NRA mnasemaje?
Kwa kweli mimi naweza nikasema kwamba kama rais alivyoonyesha jana Watanzania walio wengi, hata sisi wanasiasa, kwamba Tanzania imebarikiwa sana. Na Tanzania imebarikiwa kitu gani? Tanzania ina uwezo wa kuzaa viongozi kila siku. Tuliondokewa na mtu muhimu sana, lakini pia tulivyompokea ni mtu muhimu sana kwa nafasi ya rais. Kwa hiyo sifa moja ya Tanzania ni kuonyesha kwamba Tanzania kama nchi ina vizazi ambavyo uongozi umo ndani ya vizazi na hautokwisha. Na kama ilivyo wanavyosema wanasaikolojia kwamba the role of any leadership is to produce new leaders. Tanzania imeonyesha kwamba ina uwezo wa kuzaa viongozi kila siku.
Tuna hazina kubwa Asante sana.
kubwa sana. Asante
AFP Bwana Rai.
Yeah.
Kwa ufupi.
Mimi nimeliona katika macho mengi, lakini kubwa zaidi kwamba Mheshimiwa Rais jana ameingia kwenye historia mpya ya taifa. Siku ya jana ni siku ambayo mimi binafsi nitaiwekea alama kwenye diary yangu, lakini nadhani pia na Mheshimiwa Rais na watu wengine wenye ufahamu mkubwa wataweka alama kama ninavyosema. Kwa sababu gani? Jana Mheshimiwa Rais ndio kwa mara ya kwanza sasa amezungumza na taifa zima kueleza nini anakusudia kufanya, lakini nini taifa linakoelekea, kwa sababu wabunge ni wawakilishi wa wananchi. Kwa hiyo unaposikia kiongozi wa nchi amekwenda kulihutubia bunge, tafasiri yake ni kwamba sasa amekwenda kupeleka ujumbe kwa wawakilishi kutoka katika maeneo ya yote ya nchi kwa ujumla. Na ndio maana unaona, kwa sababu wale ni wawakilishi wetu kutoka katika majimbo wako pale, lakini wakaalikwa na watu mbalimbali wakiwepo na viongozi wastaafu waliotangulia.
Maana yake ni kwamba sasa anakwenda kulionyesha taifa kwamba katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imenipa mamlaka ambayo yaliandaliwa kwa mujibu wa katiba hii, na sasa leo ndo naianza safari sasa ya kuama kumalizia mipango mikubwa ambayo waliotangulia walianza nayo. Sasa na mimi nawaeleza Watanzania waone kwamba kazi iliyoanzishwa na watangulizi wetu kuanzia Mwalimu Nyerere mpaka kufika Mheshimiwa hayati marehemu John Magufuli, na kwamba mimi sasa nakwenda kusimama na hayo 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 nakwenda kusimama nayo, kwamba na amewaeleza Watanzania, amewaondoa hofu kwamba msiwe na wasiwasi yoyote, siji kubadilisha chochote na kuja kuendeleza kazi nzuri iliyoanzishwa na waanzilishi wetu, viongozi waliotangulia, na mimi nimekuja kuchukua kijiti hicho kwa mujibu wa katiba kuendeleza yale ambayo yote tulikuwa tunafanya mazuri. Kwa hiyo Kwa hiyo kama machinga walikuwa wana wasiwasi labda kutakuwa na mabadiliko, amewaambia mabadiliko hamna.
Umeifurahia? Sawa sawa.
Kama wakulima tena, jana amegundua kitu kizuri sana, amesema kwa mfano migogoro ya wakulima na wafugaji ni jambo kubwa ambalo linatia hofu sana kwa jamii yetu ya sio mimi kwa sababu chama cha wakulima, lakini huo ndio ukweli. Amesema anakuja kuhakikisha kwamba hizo kero atazimalizia, na jana amemnyanyua mpaka waziri wa ardhi pale kwamba hii migogoro, ana maana kwamba kazi alizofanya Mheshimiwa Magufuli yeye pale pale alipoishia na hapo hapo ndo anaanzia, anaendeleza yote.
Tutakuja kuzungumza kwa kina kuhusiana na yale ambayo yamejitokeza.
Ndio, ndio.
Moja kati ya jambo ambalo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amelizungumza na si mara ya kwanza, nimemsikia akizungumza kwenye kongamano la viongozi wa dini, lakini mahala pengine anazungumza kwanza tutasimamia tunu za taifa. Anasema umoja, mshikamano, lakini pia anazungumzia swala zima la muungano na hata anataja mapinduzi ya Zanzibar. Umoja, mshikamano, amani na muungano wetu vina mchango gani katika maendeleo ya Tanzania? Tukianza na DP. Bwana Mlue.
Hivyo ndio roho ya taifa letu na hivyo ndio ufunguo wa haya yanayozaliwa sasa. Haya ndio mastaajabisho ya dunia kwenye kipindi kilichopita cha mpito cha kuondokewa rais. Yote haya nchi yetu imekaa kwenye usalama kwa sababu ya hizi tunu za taifa, na naamini kabisa mataifa mengine yanajifunza amani, mshikamano, lakini muungano. Leo dunia inaona nchi au katiba imeheshimu matakwa yake, tumepata rais, lakini anatoka kwenye jamhuri ndogo sana, sehemu ndogo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatawala Tanzania kwa amani kabisa. Nafikiri nchi nyingine lingekuwa swala gumu sana, yani mtu kama kuna visiwa visiwa atoke kisiwa kidogo alafu atawale walio wengi, tuingie kwenye mgogoro. Lakini kwa sababu gani? Ni misingi ya tunu tulizojiwekea sisi wenyewe ndio inayotulinda, na naamini kabisa mataifa mengine yatakuja kujifunza kwetu. Kwa nini tumeondokewa na kiongozi mkubwa alafu nchi imekuwa kwenye amani, tumeweka rais mwingine kwa mujibu wa katiba na nchi inaendelea kuwa na amani.
Katiba imeheshimiwa.
Katiba imeheshimiwa. Katiba imeheshimiwa, na ndio hiyo ndio asili yetu wa Tanzania. Ndio maana ya amani tulionayo, na ni misingi mizuri iliyowekwa na watangulizi. Na watangulizi, na maana Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Karume walituwekea misingi mizuri, na naamini tukisimama kwenye misingi hii taifa letu litakwenda mbele sana, kwa sababu kama taifa haliingii kwenye misukosuko isiyokuwa na sababu, maana yake tutajikita kwenye muda mrefu wa kuwa na amani utakaozaa mipango mikakati ya kuweka uchumi mzuri kwa taifa.
Na kushirikiana na Mzee Karume. NRA, una lolote la kuzungumzia kwa ufupi kuhusiana na faida ama manufaa ya hizi tunu ambazo Mheshimiwa Rais Samia anazizungumza: amani, umoja, mshikamano, muungano wetu?
Mimi kwa kweli naweza kulizungumzia hilo. Mheshimiwa Rais alikuwa anajaribu kutuonyesha na kuwaonyesha Watanzania kwamba mwili haukamiliki kwa mguu mmoja, wala mwili haukamiliki kwa kichwa. Alivyozungumza hizi habari ya amani, masuala ya muungano wetu, mapinduzi ya Zanzibar, pamoja na mshikamano wa taifa letu, Alikuwa anajaribu kutuma taarifa kwa Watanzania, hususan sisi wanasiasa ambao mara nyingi tunagombea nafasi hizo za kutaka kuwa viongozi, kwamba taifa hili ni moja na taifa hili linahitaji haya, ili anayetaka kuja kuchukua nchi kesho achukue kwa usalama, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba tunapokuwa na tunu hizi tukazishika vizuri, kesho hakuna mtu anayeweza akatoka hapa akaenda kuongea mambo ya nchi yetu sehemu nyingine tofauti na ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tunapozungumzia amani, umoja wetu, tunapozungumzia masuala ya muungano, masuala ya mapinduzi ya Zanzibar, mapinduzi ya Zanzibar ndio yamezaa muungano huu. Kwa hiyo anajaribu kuonyesha kwamba kimoja kati ya hichi kikikosa, maana yake ni kwamba hatutakuwa na taifa lenyewe. Kwa hiyo ni lazima mambo haya tuyashikilie kwa wivu mkubwa sana kuhakikisha kwamba taifa linabaki salama.
Sawa sawa. Tubaki hapo katika swala la amani, nadhani inatosha hivyo. Sisi Tanzania kama tulivyozungumza juu ya tunu hizo kwamba amani, umoja na mshikamano. Amani ni kitu muhimu sana katika swala zima la kuvutia wawekezaji, na tumebarikiwa kwamba tuna vivutio vingi na mazingira ni mazuri ya uwekezaji, lakini Mheshimiwa Rais anakuja anasema bado tunatakiwa tuongeze kasi na kuweka mazingira bora zaidi ya kuvutia wawekezaji. Tuache urasimu, tuache hali ambayo mwekezaji akija anapata tabu, na nishai kumsikia anasema na kuna wengine mpaka wanaamua kwenda kuwekeza katika mataifa mengine. Hili linazungumzaje Bwana Rai, swala la kuweka mazingira mazuri kwa wawekezaji na kuwaondolea usumbufu wanapokuja kutaka kuwekeza hapa nchini?
Mimi nafikiri sasa hapa tunatakiwa kuingia kwenye maadili. Maadili ukitafasiri kwenye lugha nyepesi ni kama aina fulani ya utaratibu, yani ustaarabu. Na ustaarabu wote unajengwa na kuheshimiana. Sasa Mheshimiwa Rais alikuwa anajaribu kuonyesha kuwafikirisha watendaji wa shughuli za serikali kwamba wasimame katika kazi zao kimaadili. Ukisimama kazi yako Bwana Kisu, ukiifanya kwa kufuata maadili, maana yake utaheshimu wakubwa wako wa kazi. Na ukiheshimu wakubwa wako wa kazi, maana yake utafanya kama maelekezo yanavyosema. Sasa pale mkubwa anajaribu kuelekeza kiuongozi kwamba ili wawekezaji wanapokuja kutaka kuwekeza, wewe ambao ndio tumekupa mamlaka ya kupokea hao wawekezaji na kuwaandalia mazingira, basi uheshimu maadili ya kazi yako. Maana yake uwahudumie kama maelekezo yanavyosema. Lakini pia yani ile kazi ya kuwahudumia, kuwahakikishia namna ambayo watafanikisha katika ile adhima yao ya kuwekeza, ufuate ule utaratibu uliowekwa na kulingana na maadili ya ile kazi yako. Sasa hapa msisitizo mkubwa wa rais tunaouona ni ile namna ya kuwataka watumishi wa serikali kwanza kuheshimu na kuheshimiana. Kuheshimiana kwa maana amesema rais, wakasema uwe na ile hofu ya kuheshimu kwamba ameongea mkuu wa nchi, na kama mkuu wa nchi anasema tunataka wawekezaji wasiwekewe mizengwe. Sasa huyo anayeambiwa sitaki hiyo wawekezaji tena wahangaishwe, ukiheshimu hayo maneno, maana yake ndio hayo mambo yatafanikiwa. Na tukifanikiwa, huo ndio mshikamano na huo ndio umoja. Yani umoja maana yake anachoamua yule mliokubali kwamba huyu ndio mkubwa wenu, akatoa maelekezo kwa watu 7 wa 8, kwa sababu nyinyi wa 8 mko ni wa moja, jukumu lenu ni kutekeleza. Sasa ukitekeleza ndio ile tunu ya umoja inakuwa imefanya kazi. Ukiheshimu yale maagizo ya kiongozi wako, ndio ule umoja unakuwa umefanya kazi na ule mshikamano umekuwa umefanya kazi. Kwa sababu kushikamana maana yake kwamba sasa tunatakiwa kuvuka hapa. Hawa ni siafu wanataka kuvuka kijito, wamekamatana hivi. Sasa ile hali ya kushikana na akasema kiongozi anasema tunaanza safari sasa, kila mtu akashikilia ili tuvuke, huo ndio mshikamano tunaozungumzia. Sasa Mheshimiwa Rais baadaye ya kuongea labda kwa mmoja mmoja, anajaribu kuongea maneno fulani hivi magumu, lakini kwa Kiswahili tafasiri yake ni kwamba ile anaelekeza watu kufanya kazi kwa kuheshimu maelekezo sahihi ya serikali. Wao wanasemaga kwa mujibu wa ilani yetu ya chama fulani, lakini kikubwa anachosema ni kwamba tukifanya kazi kwa kufuata maadili ya uongozi, wala hakuna kuwa mtu tena amekuja mwekezaji akaanza kumkimbia kwenye korido akaingia kwa kutaka labda aende aongelee pembeni au akaongwa rushwa au nini.
ama akaombwa rushwa ili aweze kupata vibali na mambo kama hayo.
Ukifuata maadili, rushwa kwako itakuwa mwiko. Ukifuata maadili, lugha za kuuzi zitakuwa kwako mwiko. Ukifuata maadili, hii hali ya kufanya mambo ambayo taifa litakwenda pabaya, hautafanya hivyo. Kwa hiyo pale alikuwa anaonyesha tu ile hali ya kwamba tunaanza tena upya, lakini kwa mpango ule ule. Watu wafuate maadili, na tukifuata maadili tutafanikiwa. Ndio alikuwa na maana hiyo.
Kuna anayetaka kuzungumza kuongezea katika swala zima la Uwekezaji na kuweka mazingira bora zaidi, maana kadri tutapopata wawekezaji ndio wataongeza pato letu la taifa. Na sasa tuko katika uchumi wa kati, kumbuka ni hatua nzuri ambayo tumepiga, lakini bado tunataka kwenda katika uchumi wa kati ulio bora zaidi. DP.
Yeah. Rais alikuwa wakati anazungumzia shirika letu la ndege alisema tunahitaji kuwa na watu wataalamu wenye hofu watakaoweza kulisimamia shirika, na akasema tunaamini litaleta tija kwa taifa. Sasa na TIC tunahitaji watu wenye sifa hiyo, kituo cha uwekezaji, Sababu hapo ndio mambo yanapokwenda kuharibika.
Kituo cha uwekezaji, ndio.
Kwa lugha nyingine unaweza ukasema kama ni kuhujumiana, tunahujumiana hapo. Kwa hiyo rais apaangalie kwanza hapa. Haiwezekani mwekezaji anakuja Tanzania halafu kesho unasikia ule mradi huko Ethiopia. Sawa? Iko miradi mingi ambayo imekwenda hasa Ethiopia. Sisi tunafahamu. Lakini ukiwauliza wale, usumbufu wanaupata hapa. Hizo za kuzunguka mbuyu na nini. Kwa hivyo tunahitaji rais aangalie kwa macho mawili au matatu au manne hapa TIC. Na tunahitaji kwamba kila mtumishi ambaye atakuwa anapitiwa na mkondo unaohusu uwekezaji awe mcha Mungu, awe mzalendo, awe na hofu ya Mungu, kwa sababu uwekezaji unapokuja kuwa mzuri, sawa, ndio maslahi ya taifa, lakini maslahi ya Mtanzania mmoja mmoja. Ukija mradi mkubwa Dodoma utatoa ajira, sawa? Ukitoa ajira, mama zetu mama ntilie watafanya biashara, machinga watakwenda pale, yani mzunguko utakuwepo kwa sababu ya ule uwekezaji uliopo, lakini serikali itapata kodi pia. Kwa hiyo unapozuia kwa sababu ya wewe kukosa shilingi something labda ili ufanikishe, alafu mtu akaenda nchi nyingine, ni sawa sawa na muuaji huyu mtu, kwa sababu hawa wangelipa kodi, sawa, ndio ingejengwa wodi za kina mama, tungepata madawa, wazee ambao umri umekwenda wangepata malezi bora, madarasa yangekuwa bora, elimu ingeboreshwa kwa kodi inayotokana na huyu mwekezaji. Una tofauti gani na muuaji?
Bwana Almasi, katika kitu ambacho Mheshimiwa Rais nimewahi pia kumsikia anasema kwa muda mrefu tumepiga kelele tuwe na dirisha moja ambalo litawahudumia wawekezaji hawa. Kija hapa pana BRELA, TRA wako hapa, juu watu wa NEMC wako hapa na nini, yani anakwenda katika eneo moja, anapata vitu vyote, anakamilisha, anapewa eneo, anaanza uwekezaji. Lakini sasa huyu yuko kule, hawana mawasiliano, kwa hivyo inasumbuka sana. Panda ndege hao anaondoka.
Mimi nadhani Mheshimiwa Rais alikuwa anajaribu kuwasisitiza watendaji wa serikali, na kama unavyojua serikali ni moja, kwa hiyo shughuli za serikali lazima ziendane ili kuweza kufupisha urasimu. Kwa sababu tunaamini kabisa kwamba endapo hili swala litafanyika la kuhakikisha kwamba shughuli muhimu zote zinazohusiana na masuala labda ya uwekezaji zikawa zina dirisha moja, kwanza hatutopoteza mapato, kwa sababu kila mmoja atapita katika mlango mmoja na itajulikana anakuja kufanya nini. Na utakuwa ni umuhimu mkubwa sana pia, kwa sababu vyombo vyote au idara zote zinazohusika na masuala hayo zitakuwa pamoja. Maana yake ni rahisi hata watu kuweza kujua kwamba uwekezaji huu una faida au hauna faida. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa kutaka kuwekeza, lakini leo mtu anaweza kapita anataka kuwekeza, ikafikia hatua ameshapata kila kitu, akienda hatua ya mwisho wanagundua kwamba hapa kulikuwa kuna makosa. Kwa hiyo lazima pale serikali itakuwa haijafanikisha lile jambo, idara zitaonekana zimegongana, lakini yule mwekezaji ambaye alikuja lazima ataondoka. Na rais pia alikuwa anajaribu kuwaonyesha watendaji wa serikali na kutukumbusha Watanzania kwamba sisi sio kisiwa, ni lazima tushirikiane na watu wengine katika dunia, kwa sababu dunia imebadilika sasa. Sasa tunapokuwa tunasema leo unaweza kwenda katika nchi za watu ukaenda ukakuta immigration iko hapo, TRA iko hapo, watu wa nini wako hapo, watafanya kazi pamoja, unaondoka mara moja. Lakini leo ofisi moja labda hata hapa Dodoma utakuta ofisi moja iko labda Chinangali, hiyo ni labda ya vibali. Ofisi nyingine inakuwa ipo Veyula.
Ofisi nyingine, hata huyu mtu anayekuja kufanya shughuli hiyo, maana yake ni kwamba atakuwa anafanya mzunguko mkubwa sana, na wenzetu huwa hawataki hivyo. Dunia tayari imeshakuwa katika teknolojia kubwa, ni lazima upatikane uwezekano wa kufanya hayo mambo, teknolojia iwe moja na watu wafanye kazi kwa pamoja kurahisisha mambo hayo.
Lakini kuvutia wawekezaji ni jambo moja la msingi, lakini kuwafanya waendelee kuwepo, wakue, kwamba wanapopata hata changamoto tuweze kuwasikiliza na kutatua changamoto zao, sio tu unawaita alafu hata akikwama hajui wanakwenda wapi. Hii mnazungumzaje pia?
Lakini
umewaita wamekuja, kila wanapata changamoto huku za mazingira, na watu wakienda kule wakiangalia tutasema funga kiwanda, wakija huku kulalamika huwasikilizi. Baadaye kiwanda kikifungwa, ajira zinapotea, kodi zinapotea na mambo kama hayo.
Ndio maana tulikuwa tumesema kuwe na wataalamu wa kutosha kabisa. Mwekezaji anaposema labda anakwenda kuanzisha mgodi, sawa, atuambie atatumia sumu gani, ataiteketeza namna gani, sawa, au kama ni inatiririka maji atapitishia wapi, kuna vijiji vingapi kwa jirani ya pale, atavikinga namna gani, vio kwenye document, kwa sababu vitu ambavyo huwa vinaleta tabu kwa wawekezaji wengine wanakuja anaficha, sawa. Mimi sitaki kusema, na mimi maeneo ninayokaa kuna viwanda, mtu anasajili kiwanda cha nondo, sawa, alafu mle ndani anatengeneza betri, mle ndani si anatengeneza mipira baskeli, mle ndani anatengeneza mabakuli,
vitu ambavyo hakuvitaja wakati anaanzisha kiwanda kile. Yeah.
Sasa inafika sehemu serikali inachukua taratibu zake kwa mujibu wa sheria, huyu anaona kaonewa, sawa, kwa sababu anapoongeza uzalishaji atapewa eneo kulingana na alichosema. Akiongeza uzalishaji maana yake kuna vitu vingine vitazaliwa. Sawa, vile vinavyozaliwa vingine ambavyo hakuvisema mwanzo wakati anaomba ile, hilo ni changamoto. Kwa hiyo uwekezaji na wenyewe lazima wawe na yaani wafuate taratibu, kanuni, sheria na miongozo yetu.
Sawa sawa, tunawawekea mazingira mazuri ya uwekezaji, waje wawekeze, lakini wawe tayari kufuata sheria, taratibu na kanuni. Na mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni TBC tukitangaza kutoka makao makuu ya taifa Dodoma. Nipo na viongozi wa vyama vya siasa DP, NRA pamoja na AAFP tukizungumza mawili matatu kuhusiana na hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliyoitoa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka huu 2021. Moja kati ya jambo ambalo alilizungumza ni swala zima la uhuru na demokrasia. Na akasema demokrasia na uhuru ni vitu muhimu sana katika kuhimiza maendeleo ya taifa lolote lile duniani. Lakini akasema kwamba ni vyema mambo haya ya demokrasia na uhuru yakazingatia sheria, taratibu na kanuni. Na akasema pia nafikiria kukutana na vyama vya siasa, wazungumze, waweke mazingira bora zaidi ya kufanya siasa zenye tija na maslahi ya taifa ambazo zitazingatia sheria, taratibu na kanuni. Bwana Rai, AFP. Haya, nasemaje?
Ni kweli katika mambo Ndio.
maana nyinyi ndio wanasiasa wenyewe.
Na kwa kawaida hata kwenye ngoma kila nyimbo inayoimbwa kuna mtu inamgusa. Na ukitazama hotuba ya mama jana, Mheshimiwa Rais alipogusa swala la demokrasia na uhuru wa watu, amefanya jambo moja kubwa sana. Na labda niseme tu Mheshimiwa Mtangazaji, pengine hakuna mwanasiasa aliyetegemea au tuliotegemea kwamba katika hotuba ile mama atagusa hilo eneo. Na kwa maneno yale ndio pale ambapo tunatafuta jina zuri zaidi la au usemi mzuri zaidi wa kumpa Mheshimiwa Rais. Kwa sababu fikiri tu katika hali ya kawaida ndio hotuba yake ya kwanza, na anasema nimepanga au nina mpango wa kukutana na wanasiasa, lakini pia nataka demokrasi, nataka uhuru wa watu. Yani ana maana kwamba kwa sababu demokrasi ndio inayofanya watu waweze kujadiliana. Bunge ni demokrasi.
Waziri anasema, mbunge anakosoa, anasema hapo hauko sawa sawa, hapo ile ni demokrasi. Na ndio maana kule mwisho kamalizia wakati analizungumzia bunge, fanyeni kazi yenu. Yaani mama amezungumzia anataka demokrasi, alafu akaanza hiyo kazi ya demokrasi moja kwa moja. Kwa sababu alichofanya kile ndio msingi wa demokrasi ni ule kwamba kuacha watu wajieleze, kuacha watu waweze kukosoa, kuacha watu waweze kutoa maoni, kuacha watu wapate habari. Ndio maana amegusa uhuru watu kupata habari, amegusa watu kujieleza, amegusa watu kutoa maoni, kushauri. Maana kushauri pia ni sehemu, ushauri ni sehemu ya maoni, kwamba maoni yangu nafikiri TBC ikifanya hivi itafanya vizuri zaidi. Anamwambia Mheshimiwa Spika kwamba wabunge fanyeni kazi yenu, mnashauri serikali sawa, lakini pia ikibidi mkiona kuna mambo ambayo hayakukaa sawa sawa, basi msimwache huyu waziri wangu, nasema huyu waziri shughulikeni naye. Sasa kwa hiyo aliposema nataka kukutana na demokrasi, wanasiasa, amesema, lakini jana ameshakutana nao tayari. Spika ni mwanasiasa. Ukimwambia kwamba nataka mfanye kazi vizuri mshauri serikali, yani maana yake hiyo siasa ameifungua. Labda dogo tu kwamba mwisho kule kasema atamalizia kwamba bunge liwe live nini? Kwa sababu ndio, kwa sababu ameanza, ni kweli kabisa, kwa sababu anasema waziri wangu akikosea msimwache. Maana yake kwamba anataka pale anaongea, anawahutubia Watanzania, anawaelekeza wawakilishi wa wananchi. Sasa kama anawaelekeza wananchi, wawakilishi wa wananchi 300 na wale, ana maana kwamba hicho kitu anakipenda, una wananchi wajue pia kwamba kuna waziri amefanya kitu fulani ambacho sio sawa sawa, wabunge wamekataa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi tumeona katika macho mengi sana, lakini kingine kwamba sisi tunaheshimu sana demokrasia. Na Tanzania demokrasia ipo. Asije mtu akakwambia Tanzania demokrasia hamna, sijui demokrasia, wengine wanasema demokrasia ilibakwa nini na nini. Hakuna kubakwa. Demokrasia bado ilikuwepo. Sema uelewa wa watu, kwa sababu tumetaka kupiga hatua. Wananchi wa Tanzania wanataka maendeleo. Demokrasia iwepo, ndio pale aliposema kwamba demokrasia iwepo, lakini pia tuangalie na sheria. Lakini sheria hiyo inamhusu nani? Inawahusu Watanzania. Watanzania wanataka nini? Wanataka maji, wanataka barabara, wanataka afya, dawa, wanataka wasome vizuri. Sasa wanasomaje vizuri? Nani anawezesha hayo? Vyama vya siasa ndio vinawezesha, si ndio hiyo ilani ya chama ya uchaguzi ambayo serikali ipo madarakani inatekeleza. Sasa demokrasi ni sasa ndio hii mama ameifungua sasa. Kama watu walikuwa na mashaka, kasema ndio anahitaji hiyo, na sasa anatoa nafasi kubwa kwamba hiyo habari ya kujadiliana, kujieleza, kufanya hiki na kile, sasa nafungua. Na ndio maana amegusa mpaka vyombo vya habari na nini, watu waweze kupata habari na kupata habari. Kwa hiyo sisi tumepokea vizuri sana.
Sawa sawa.
Na tunaamini kwamba sio mwanzo mzuri, ni mwendelezo mzuri. Ndio.
NRA. Mheshimiwa Rais anasema atakutana na vyama vya siasa kuweka mwelekeo bora zaidi wenye tija na maslahi mapana kwa taifa letu, demokrasia na uhuru. Na wengine anadhani kwamba pengine demokrasia ni swala zima na uhuru unapokuwa na nafasi ya kutukana na serikali. Ama wengine nadhani kwamba pengine ili kuwa na demokrasia na uhuru ni swala zima la maandamano tu asubuhi na usiku. Karibu.
Kwa kweli mama alipozungumza swala hilo, Mheshimiwa Rais alinigusa sana. Na nadhani kwa sababu naye ni mwanasiasa, kuna kitu alikumbuka kwamba human being is political animal by nature. Binadamu ni mnyama wa kisiasa kwa jinsi alivyoumbwa. Aligundua hichi kitu. Na tunaamini kabisa kwamba kwa mazingira halisi ya kusema atakutana na vyama vya siasa, maana yake ni kwamba alikuwa anaonyesha kwamba yeye mwenyewe ametokana na siasa. Lakini siasa hii tunaofanya sisi ina taratibu zake. Na mimi naweza kusema kwamba tumekuwa tuna fikra tofauti juu ya demokrasi. Na ndio tatizo la sisi labda kama wanasiasa tunapokuwa tunataka kufanya mambo. Watu wanaamini kwamba demokrasi au siasa ni kupinga kila kitu. Ndio tatizo. Na mtu akisema wewe ni mpinzani, anamaanisha mpinzani kazi yake ni kupinga tu. Sio kweli.
Hata likiwa jema.
Hata likiwa jema, sio kweli. Mimi naamini kabisa kwamba unaposema demokrasi, maana yake unajipa uhuru wa kufanya mambo lakini ukiwa na mipaka yake. Kwa sababu huwezi kusema sasa nataka demokrasi basi iende hadi mashuleni, iende hadi makanisani, misikitini, haitawezekana. Utafanya siasa hadi kwenye misikiti, haiwezekani. Wala kwenye makanisa haiwezekani. Lakini wale waumini wana vyama vyao. Ni sehemu, kwa sababu wao ni wanyama wa kisiasa kama tulivyosema, ambayo ni slogan ya kisiasa. Maana yetu sasa tunasema ni kwamba Mheshimiwa Rais alijaribu kuonyesha Watanzania kwamba sasa muda wa kufanya siasa upo, ulikuwepo toka mwanzo, na sasa yeye atauboresha zaidi. Kwa sababu kikubwa ni maboresho, kama alivyosema mwenyewe, kila kitu anaboresha.
Ina maana kama kulikuwa kuna mapungufu madogo madogo ya kibinadamu miongoni mwa watendaji labda wa serikali, basi atahakikisha kuambia kwamba haya muyaache ili jambo hili liende. Kwa sababu bahati nzuri siasa imemfanya yeye kuwa rais, na anaamini kabisa kwamba kwa mazingira halisi lazima atakuja kuwa mwanasiasa mwingine baada yake ambaye atakuwa pia rais. Kwa hiyo lazima aandae, na ndio maana nilisema kwamba wanasema the role of any leadership is to produce new leaders. Yani uongozi wowote ukiwepo kazi yake ni lazima uzae viongozi wengine. Sasa viongozi wanazaliwa wapi? Lazima kwa michezo ya dunia ya leo na dunia kama ilivyo, watu wako wengi wenye fani mbalimbali, lakini viongozi wanatoka kwenye siasa na ndio wanaingia kwenye uchaguzi. Ndio maana akasema hii inatakiwa ipewe nafasi siasa na demokrasi kwa uhuru ili tuweze kupata viongozi wengine, kwa sababu pamoja na yote ni kwamba hata patokee uchaguzi wa aina yoyote unaohusiana na masuala ya uongozi ya utawala wa nchi, lazima mwanasiasa naye ashiriki. Leo hii tuna taasisi nyingi, tuna vyama vingi vya wakulima, vyama vya wafugaji, pamoja vyama vya madaktari wasomi, vyama vya wahasibu, lakini hawashiriki uchaguzi. Wanaoshiriki uchaguzi ni wanasiasa.
Wanasiasa.
Na ndio wanafanya demokrasia, lakini demokrasia ni neno pana kwa sababu lina wadau wengi.
Nikushukuru. Twende kwenye DP. Mheshimiwa Rais anasema atakutana na vyama vya siasa, kwa maana wanasiasa wazungumze, waweke mazingira bora zaidi, mazingira wezeshi, lakini mwishoni anamalizia yenye tija na maslahi kwa taifa. Chama kama cha Mapinduzi kiko madarakani, nyinyi mnaitwa wapinzani, japo neno hilo silipendi sana, kwa sababu ukiitwa mpinzani wakati mwingine ndio inakuwa shida hiyo kwamba unapinga kila kitu. Sasa labda tuseme vyama mbadala, mna nafasi gani katika kuhimiza na kuchochea chama kilichoko madarakani kuleta maendeleo na mabadiliko ya kiuchumi kwa ujumla?
Kwanza Waswahili wanasema ukitaka kumuua mbwa wako mpe jina baya. Ili wapinzani huwa ni jina la kumuua mbwa ambaye humpendi kwenye mji wako, lakini sisi ni vyama mbadala na pia sio vyama vidogo. Ni vyama vya siasa ambavyo vinasajiliwa kwa sheria hii moja. Msajili hana chama kidogo, hana chama kikubwa. Lakini tukizungumzia masuala mazima ya dhamira ya rais ya kusema atakutana na vyama vya siasa, nafikiri anataka kusema kwamba safari ya kulipigania ama kulihudumia taifa hili twende pamoja.
Kusiwe kuna kundi limeachwa kwa namna moja ama nyingine.
Maana yake anataka kutoa nafasi, na sisi tuseme vyama ambavyo havina wabunge tunaona ni fursa, kwa sababu kukosa mbunge sio kwamba huna fikra, sio kwamba huna mipango, sio kwamba huna mikakati, unakuwa unayo lakini huna pa kusemea. Rais sasa anasema njooni mniambie. Sawa? Mniambie ili yale niyachukue mazuri, tujadiliane, tujenge nchi moja, tusigombee vitu. Hili ni jambo jema sana. Kwa sisi tunaona nafasi nzuri sana. Lakini kingine, Mheshimiwa Rais, nitumie jukwaa hili kumshauri. Kwenye ngazi za wilaya na mikoa huwa kuna vikao vinaitwa DCC. DCC huwa vinatoa wawakilishi kwa kila chama. Kwa lugha nyingine wanaitwa washauri wa mkuu wa wilaya.
Sawa sawa.
Kule kwenye mkoa kuna RCC.
Ndio.
Na kwenye hiyo vyama vinapeleka watu wawili,
Kamati ile ya ushauri ya mkoa na hii ya wilaya.
Lakini hakuna kamati ya ushauri ya rais kutoka kwenye vyama vya siasa. Sawa? Kwa hiyo ndio maana inapokuja rais anakutana na siasa, sisi tunaona kama vile watoto wako mwapikia biriani kwenye sikukuu. Jambo geni sana. Sawa? Sasa tumuombe rais kwa kujua kwamba sote dhamira yetu ni moja, kulijenga taifa letu. Sawa? Tuzungumze ndani, tukosoane ndani, tushauriane ndani. Sawa? Awe na utaratibu wa kukutana na viongozi wakuu mara kwa mara pindi tu apatapo nafasi.
Naam, nani Mheshimiwa Mluya umeanza tukutanguliza. Sasa hapana shaka mtapokutana na Mheshimiwa Rais mtazungumza mengi zaidi.
Yapo mengi ya kusema na yeye.
Katika jambo ambalo limeipatia sifa sana serikali ya awamu ya tano ikiongozwa na Dr. John Pombe Magufuli hayati, huku makamu wake ama msaidizi wake wa karibu akiwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ni swala zima la mapambano dhidi ya rushwa, ubadhirifu wa mali ya umma, uzembe na mambo mengine kama hayo. Haya yalitusaidia kama taifa kuongeza makusanyo, lakini kuwa na nidhamu katika ukusanyaji wa mapato na pia katika matumizi, na ndio maana tukaweza kufanya miradi mikubwa mbalimbali katika taifa hili. Dr. John Pombe Magufuli ametangulia mbele ya haki, na sasa aliyekuwa msaidizi wake Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na ndiyo rais sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anachomoza na kusema kwamba maono yote yale ya Dr. John Pombe Magufuli atayafanyia kazi, lakini zaidi anasema kama kuna watu wanadhani swala la mapambano dhidi ya rushwa, wizi, ubadhirifu wa mali ya umma, uzembe kwamba yameondoka na Dr. John Pombe Magufuli, wanajidanganya. Twende na hili Bwana Almasi, tukianzia hapo.
Kauli ya kutia moyo sana na matumaini. Kauli ya kuonyesha kwamba unapokuta mwenzio amejenga nyumba, unaweza ukatoa msingi, unaweza ukatoa ukuta lakini usitoe msingi. Mama ameonyesha kwamba ni lazima atatembea katika nyayo za mtangulizi wake ambaye kwa vita ya rushwa, ubadhirifu na mambo mengine amefanikiwa sana. Kwa hiyo rais alikuwa anajaribu kurudisha image ya mwenzie kwamba pamoja na kwamba leo nipo mimi, lakini bado mambo muhimu yote yaliyofanywa na mwenzangu sintoyaacha. Na ninaamini kabisa kwamba vita ya rushwa ni muhimu sana katika nchi yetu. Ubadhirifu wa mali ya umma ni vita ambayo haitakiwi kuachwa, na kila mmoja lazima ahakikishe kwamba anasimamia bila kujali chama chako, bila kujali ukanda unaotoka, bila kujali fikra zako. Lazima tuwe na fikra moja kama taifa, na lazima sote kama taifa tusimame kuhakikisha kwamba tunaipigania taifa. Nyumba yetu hii kesho ikivurugika, tumevurugika sisi sote. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alijaribu kuonyesha Watanzania kwamba vita ya kupigania mambo mazuri itaendelea, lakini vita ya kumaliza mabaya ipo pale, na kwa nguvu mpya na kwa ubunifu, na ataiboresha vizuri zaidi, na kama alivyosema
Bwana Rai.
Na
Na watu walidhani kwamba Dr. John Pombe Magufuli ameshakufa, ametangulia mbele ya haki. Sasa oya oya, mambo safi kama siku zile.
Ni kweli kabisa, lakini kikubwa ambacho mimi nimekiona hotuba ile au maneno yale ni mwendelezo wa kuwatia kuwaondoa hofu wa Tanzania. Ile ni hotuba ya mwendelezo wa kuwaondoa hofu wa Tanzania, kwamba maana yake nini anaposema wanaodhani kwamba mapambano ya rushwa labda aliyekuwa anahusika sana hayupo na sasa aliyopo pengine kutakuwa na nafuu, kwamba
Atalegeza kasi.
wanatakiwa wajue kwamba nafuu hiyo haipo. Yani pale ina maana kwamba mama anaendeleza kutoa hotuba ya kuwaondoa wasiwasi wa Tanzania kwamba kila shida ambayo ilishughulikiwa kwa kiwango yeye ataendelea pale pale, yani ataendelea na hiyo kazi. Kwa hiyo kama alikuwa anashughulika na wezi, kwamba wezi bado hawako salama mpaka sasa. Hawako salama. Walikuwa hawako salama wakati huo na wataendelea kutokuwa salama kwa wakati huu.
Asante.
Yani sasa moto ni moto, yani ni ule ule, yani hakuna kupoa, hakuna chochote.
Na kwa maneno yake mwenyewe amesema mwendo ni ule ule.
Ni ule ule. Pale anaendelea kuondoa hofu. Na mimi nafikiri nitumie nafasi hiyo kuondoa hofu. Mama abahatishi na kwamba anachozungumza sio ule, sio utani. Unaweza kuona anaongea anacheka, ndivyo alivyo hivyo, anatabasamu na nini, lakini anachoongea ndicho anachomaanisha.
Sawa sawa.
Kwamba ile mapambano ya rushwa, ufisadi, mama atahakikisha kwamba anakwenda nao kama vile ile au anasema wakinizingua tutazinguana. Nadhani wanatakiwa wajue, yani ile mwendelezo wa kauli ile ndicho alichokisema jana.
Sawa Bwana Mluya, muda unakwenda kasi, na kama tulivyosema, hotuba ya Mheshimiwa Rais katika bunge ilikuwa ni kubwa yenye mambo mengi kweli kweli, lakini moja ni lile ambalo alishaligusia Bwana Rai kwamba Mheshimiwa Rais ameweka bayana kwamba bunge likosoe serikali, tukosoeni, na hata kama waziri wangu anakuja kuleta mambo hapa ambayo hajakaa sawa sawa, yakosoeni, tena mkosoe vikali. Lakini akatoa tu angalizo kwamba kwa lugha ya kibunge. Mheshimiwa Rais kulizungumza hili na maanisha nini katika chombo hichi ambacho dhamana yake kubwa ni kutunga sheria, kuisimamia na kuishauri serikali?
Kauli ile imekuja kwenye wakati mwafaka sana. Kwenye uchaguzi huu uliopita wa 2020 Nadhani ni mmoja wa uchaguzi ambao CCM wamefanya vizuri sana, wameshinda majimbo mengi kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo wananchi walikuwa wana mashaka, hili bunge linakuwa kama la chama kimoja, sasa litatupeleka wapi? Wananchi wamezoea zile hoja za mivutano, wao wanaona kama ni burudani ya kibunge.
Na walikuwa wanahisi kwamba lazima pengine zitoke upande wa pili, Kwa vyama mbadala.
Zitoke upande wa pili.
Sawa sawa.
Ingawa mimi sio muumini wa kuamini kwamba hoja zile mtambuka lazima zitoke kwenye upinzani kwa historia.
Sawa sawa. Kule nyuma tulikotoka.
Tulikotoka.
Nakumbuka.
Vyama vingi vimezaliwa na bunge la chama kimoja. Sawa? Lakini hakuna bunge lilikuwa gumu kama bunge la G55. Chama kimoja. Sasa Mheshimiwa Rais, nadhani mle ndani wa bunge walikuwa wana wasiwasi.
Wana hofu.
Wana hofu hivi nikisema nitaonekana mimi ni wa upande huu.
Wanaogopa.
Sasa anawatoa hofu ili mradi wazungumze, wakosoe, mawaziri wasijisahau kwamba sisi tuko wengi ni sisi kuliko hao wengine, lakini wajione kwamba wametumwa na wananchi pale.
Sawa sawa.
Kwenda kuwasemea, kwenda kuishauri serikali ili serikali isikie ushauri wao na wasikie wanayoyasema, matokeo yake ilete tija kwa taifa.
Sawa sawa.
Mimi nalipongeza sana hili jambo.
Ndio, ndio.
Nalipongeza sana. Lakini sio mbaya nikagusia kidogo pale kwenye uadilifu. Kama ilivyo dhana ya kibunge watu kuona aibu kusemana mle ndani, walikuwa na hofu. Lakini leo rais kasema, kwa sababu mtu akisema unazuiaje rais kasema? Sawa? Hana wasiwasi kwamba mkuu wangu anatambua kazi ninayoifanya ya kunani.
Almuradi unakosoa kwa maslahi ya taifa Sawa sawa.
na kufuata taratibu za kibunge. Sawa. Lakini kuna mambo ya nje ya taratibu za kibunge. Na yenyewe tuangalie namna gani tutaishauri serikali, lakini pia na kukosoa usalama wa raia. Sawa? Nazungumza haya kwa sababu sisi tuko na wananchi huku. Tunakaa kule Uswahilini, Tunakuwa tunasikia yanayozungumzwa. Watu walianza kupata wasiwasi kabla ya hotuba ya jana kwamba sasa ujambazi utarudi. Yanazungumzwa. Watu walianza kusema madawa ya kulevya yatarudi, na wiki mbili tulisikia madawa ya kulevya yamekamatwa airport. Sawa? Jambo ambalo tulikuwa tumesahau zamani kusikia. Sawa? Sasa tumesikia yamekamatwa, yameanza kurudi. Lakini ukipita ile mitaa ya katikati ya mji, wale wanaitwa papa wamerudi mjini.
Wapigaji.
Wapigaji. Wamerudi mjini. Na wanasema kabisa sasa ni uhuru wetu. Sawa? Nimeona niyazungumze haya kwenye lengo la uadilifu. Sawa? Serikali, washauri wa rais, vyombo vya ulinzi na usalama, sawa? Lazima viendelee kusimamia yale waliokuwa wanayasimamia.
Sawa sawa.
Ili kusije kukaonekana pana tofauti baina ya mtangulizi na aliyopo kwa maisha ya kawaida ya Watanzania. Kwa sababu kama waliweza kudhibiti kule, hawawezi kushindwa kudhibiti na leo. Lengo nini? Lengo ni kwamba tuwe na taifa lenye watu wenye afya, wenye kufanya kazi, wenye weledi na walioelimika. Na ndio maana tuwashauri pia waziri wa elimu. Maana rais amesema kwenye mawaziri, sisi tuko nje ya bunge. Sawa? Aliposema anabadilisha mitaala ya elimu. Sawa?
Elimu ujuzi.
Elimu ujuzi. Hilo jambo lipewe kipaumbele mara moja.
Sawa sawa. Muda unakwenda kasi, lakini kuna mambo hapa haitakuwa vyema tukakamilisha kipindi hiki bila kugusia. Rais pamoja na mambo mengine aliyozungumza jana, alizungumzia swala zima la mitandao ya kijamii, watu wanaojihusisha na mitandao ya kijamii na kuweka taarifa ambazo zinaweza zikagonganisha taifa, likachonganisha taifa na mambo kama hayo. Bwana Almasi, mitandao ya kijamii.
Kwa kweli miongoni mwa mambo ambayo nayo ni muhimu, ambayo yamebeba mambo mazito sana ni swala hilo la mitandao ya kijamii. Tunajua dunia imekuwa ndogo. Na sasa hivi dunia imekuwa sana, teknolojia imekuwa kubwa sana. Lakini rais alijaribu kuwakumbusha watu swala la mitandao kwa sababu limekuwa lina impact kubwa sana. Lakini mitandao ina faida kubwa sana, watu kama wangejua. Ndani ya mitandao mtu unaweza kujifunza kushona, kutumia mitandao unaweza kujifunza kilimo, unaweza kujifunza mambo yote, lakini pia taarifa zote rasmi Zinapatikana ndani ya mitandao. Lakini alijaribu kukumbusha hili kwa sababu mara nyingi sana teknolojia ikija katika nchi za Afrika inakuja na ushamba. Yaani tunakuwa washamba.
Tunavamia.
Tunavamia. Badala ya kusema kwamba sisi tunakwenda kupata faida, mtu anaanza kutengeneza mazingira ya kutaka kutengeneza jambo lingine ambalo wala aliyetengeneza huko hakumaanisha hivyo. Watu naamini kabisa wanasayansi ambao tunasema ni chanzo cha teknolojia ni watu ambao wanafikiria kurahisisha mambo. Ndio lengo lao kubwa sana, kurahisisha mambo, kurahisisha muda, upatikanaji na urasmi wa mambo yenyewe. Lakini leo Tanzania tunaweza kusema kwamba kila anayekesha kwenye mtandao atakuwa na mambo mawili. Aidha anajifunza, aidha anavuruga. Sasa wenye kuvuruga wamekuwa wengi kuliko wanaotengeneza. Ndio tatizo. Unaweza kuandika habari yoyote ile ambayo ni rasmi, lazima watu wataipinga. Kwa hiyo wale wapingaji wanatamani kuleta taarifa ambayo ni tofauti na ile taarifa. Na ndio maana tumekuwa tunaona mitandao imekuwa ni tatizo. Kwa hiyo rais alijaribu kuwakumbusha Watanzania kwamba ndani ya mitandao kuna elimu, ndani ya mitandao kuna kila kitu ambacho kinaweza kustahiki kwa maisha ya binadamu, hata sisi Watanzania pia. Na alijaribu kuwaonyesha kwamba hatuwezi kuikataa mitandao kwa sababu dunia yenyewe ishakuwa ni ya kimitandao, lakini msitumie in negativity. Yaani msitumie kwa utaratibu mwingine vibaya, tumieni vizuri, mbona inawezekana ikawa ni sema.
Tumia vibaya. Maana mitandao ya kijamii iko kama kisu.
Ndio.
Unajua kisu ni zana nzuri tu inakusaidia katika mambo mbalimbali, lakini pia ukitumia vibaya kina madhara.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Kinaweza kikaleta tatizo.
Kwa kumalizia swala la mwisho, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan jana anasema watu wasiwe na hofu kuhusiana na yeye kuwa rais. Yeye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa bahati nzuri ni rais wa kwanza kuwa mwanamke. Wasihofu. Na amekwenda mbali zaidi, anasema kwa sababu Mwenyezi Mungu alivyoumba binadamu hakumuumba kwamba mwanamke kuwa na ubongo dhaifu, mwanaume kuwa na ubongo ulio imara. Bwana Rai, maneno mazito sana.
Ni maneno mazito sana na ni maneno ya kufundisha. Mheshimiwa Rais ukimtazama sana ana uruka ya ualimu. Walimu ndio wako hivyo, anakufundisha leo, kesho atakufundisha, kesho kutwa atakufundisha. Yaani maisha yake yamekuwa ni hayo. Alishasema katika hotuba yake ya awali, nadhani siku ana hapa, alishasema hiyo. Na kuna siku alikuwa na hotuba fulani akasema hiyo pia vile vile kwamba jamani, mimi ndo mwanamke, wanaokuwa na hofu ya kwamba labda sitaweza au wana wasiwasi. Rais anayeongea hapa ndo rais sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Siku ya kumwaga kitaifa hayati
Dodoma pale nadhani ilikuwa nadhani. Sasa maneno yale yani anafanya muendelezo wake.
Magufuli.
Kwa sababu wakati fulani sisi tuna tabia, unaambiwa kitu na baba leo usifanye kitu hiki, zikipungua siku mbili tu kukumbusha, unakuta mtu anarudi pale pale tena. Sasa maneno hayo yanaendelea, na ndio maana kila anapopata nafasi ya kukutana na wananchi anajaribu tena kusisitiza hivyo kwamba si swala kwamba mtoto wa kiume anakuwa na ubongo mwingi kuliko mtoto wa kike. Na mimi nakuwa nawataniaga watu hata utumbo, kila mtu wote utumbo wako wewe ni futi 8, mimi futi 8, kila mtu wote una kitambi, lakini utumbo ni ule ule. Kwa hiyo maana yake anasema kwamba sisi wote ni binadamu, tuko sawa, na akasema nina uwezo huo ninao. Yaani akasema uwezo huo nao wa kufanya hiyo kazi. Na pale sasa alichokuwa anajaribu kuonyesha ni kwamba yale maneno yangu ambayo nayazungumza, na mtu ukitaka kujua ana uwezo mkubwa, msikilize maneno yake. Hakuna mwendawazimu ambaye anaweza kaongea jambo leo na kesho akaongea jambo lile aliloongea jana. Hakuna namna hiyo. Kwa hiyo ukitaka kupima uelewa wa mtu, ukubwa wake, ni namna anavyoweza kurudia mambo ya msingi ambayo aliyaelekeza kwa watu wake wa karibu. Kwa hiyo mama anachofanya pale sasa anasisitiza, lakini pia anajaribu kurudia kwa sababu wale watu wenye hofu wako wengi, na kwamba inawezekana mama siku amehutubia ile ya kwanza, kuna wengine yaliwapita. Sasa ndio maana kila anapopata nafasi anarudia lile neno kwamba tafadhali sana msiwe na hofu na jinsia yangu, mimi nina uwezo. Na nataka niwaambie Mheshimiwa Rais ana uwezo sana. Ana uwezo kwa sababu Mheshimiwa Rais kwanza amedumu kwenye uongozi kwa muda. Sio rais aliotoka from nowhere tu kwamba katoka kwa hajawahi kuwa hata mwenyekiti wa kijiji, hajawahi kuwa hata mjumbe wa nyumba kumi. Sio Mama Samia. Mama Samia ameshika nafasi nyingi kubwa na zenye uwezo mkubwa, na ndio maana unakuta anaposema anaweza, Watanzania waamini kwamba anaweza kweli.
Anaweza tu. Tuishie hapo, tumalize na Bwana Mluya. Pengine kauli hii ya Mheshimiwa Rais inatupa sisi kama taifa wale ambao pengine tulikuwa na hali ya kuwanyanyapaa watoto wa kike na mambo kama hayo, kwamba sasa ni wakati ambapo Tusiwatenge watoto wa kike kielimu na mambo mengine kwa sababu wana uwezo mkubwa. Tukitolea mfano wake yeye alikuwa makamu wa rais akafanya kazi vizuri mno, na ndio maana hata mheshimiwa hayati rais mara ya kwanza akaenda naye na mara ya pili akaenda naye. Kwa hivyo anasema anaweza. Lakini pia tulikuwa na Dr. Asha Rose Migiro Umoja Mataifa kule, amefanya kazi mno, kwamba tusiwatenge watoto wa kike, wanawake wana uwezo kwa sababu ubongo wao hauna shida kama wanaume tu. Bwana Mluya.
Kwanza huwa sina shaka sana na uongozi wa mwanamke. Dunia inatuambia hata Uingereza inaongozwa na malkia.
Ujerumani kuna Angela Merkel kule.
Kuna Angela Merkel. Sasa malkia wa Uingereza, hata waziri mkuu na serikali yake yote wanapata amri kutoka kwa malkia. Na nchi inakwenda vizuri tu. Na sisi ambao tunasema kwamba tunataka viongozi wao wanaume, tunakwenda kuomba msaada kwenye nchi inayoongozwa na mwanamke. Kwa hiyo huwa sina shaka nalo kabisa. Na kwa maana hii basi nitoe wito hasa kwa makabila yetu sisi ya bara. Makabila ya bara huwa hayatoi nafasi. Na Tanzania Wazaramo na wenyewe wana tabia hiyo. Hawatoi nafasi kwa watoto wa kike kwenda shule. Wanajua kazi ya mtoto wa kike ni kuolewa tu. Hapana. Watoto wa kike ni hazina. Kwanza sisi wanaume tuna mambo mengi sana ambayo inaweza yakafanya wakati fulani tunashindwa kuwa na ufikiri mzuri kutokana na msongo wa mawazo na mfikirio mkubwa wa utafutaji wa maisha. Sawa? Kama mwanamke anaweza kutunza mtoto mimba miezi 9 kwa usalama, tena mwingine hana hata elimu. Sawa? Hana elimu yote, anatunza mimba, anazaa, analea, unakuja kuwa profesa.
Na anapeleka shule huku anauza vitumbua.
Sawa? Anakupeleka shule. Yes. Wakati huo baba anacheza draft au alishakimbia pale nyumbani, hayupo. Kwa mwisho wa siku sina mashaka na uongozi wa mtu wa jinsia ya kike popote pale niendapo.
Sasa mimi nikupe tu sasa kwa upendeleo, unawaambia nini wa Tanzania kufuatia hotuba ya Mheshimiwa Rais alipolihutubia Bunge? Na kubwa alimalizia kwa kusema mambo yote haya siwezi kufanya mimi peke yangu, nahitaji ushirikiano.
Kwanza kubwa niwaambie Watanzania tuzingatie tunu zile, lakini pia taifa hili la kwetu wote. Rais ni taasisi, lakini anakuwa na washauri, na sisi Watanzania pia ni washauri kupitia washauri wake, wale wawakilishi wa bunge waliokwenda kuzaa kuwa mawaziri, sawa, na nafasi nyingine. Tushirikiane, tumuunge mkono mama kwa hotuba yake. Anatupeleka Kanani, anatupeleka kwenye nchi ya asali na maziwa. Sisi wanasiasa tupeane rais wanasiasa, hebu tuache ile wanasema kazi ya mpinzani tu kama tulivyoitwa ni kupiga. Hebu tugeuke kwenye awamu hii, tuwe kazi ya mpinzani ni kushauri. Tuwe kazi ya upinzani ni kushauri ili taifa letu liende kwenye neema ambayo mama ana ndoto nayo.
Sawa, na mimi nadhani tumalizie katika nukta hiyo kwamba kazi ya upinzani sio kupinga tu kila kitu, lakini kazi ya upinzani ni kuja na mawazo mbadala, fikra mbadala ambazo kwa namna moja ama nyingine nazo zinaweza zikachangia tukapiga hatua kubwa za maendeleo. Tunajenga nchi moja, wala hakuna haja ya kugombea fito. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiyo nchi yetu. Tukifanya vizuri tumefanikiwa wote, lakini tukiharibikiwa tunaharibikiwa wote. Mimi ni Shaban Kisu. Niwashukuru sana viongozi, Bwana Abdul Mluya kutoka chama cha DP, Bwana Hassan Almasi kutoka NRA, lakini Rashid Rai kutoka AAFP. Hawa wote ni makatibu wakuu wa vyama vya siasa. Na kubwa zaidi tulikuwa tukiangalia baadhi ya mambo yaliyojitokeza katika hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliyoitoa katika Bunge tarehe 22 mwezi wa 4 hapa Dodoma. Mimi ni Shaban Kisu, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.